Wanachezea shilingi, wanachezea shilingi chooni. Kama amechoka amani, waendelee na upuuzi huu. Mkakati huu wa kipuuzi unaofanywa huu, mtu atakuja kujuta hapa. Tunataka haki ya kila Mzanzibari anastahili kupiga kura, apige kura 2025. Vinginevyo hatukubali. Tumechoka, tumeuliwa, tumepigwa, tumedhulumiwa. No more.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, ndugu Juma Duni Haji, amewataka masheha kuacha tabia ya kuwanyima barua za vitambulisho wananchi, kwani kufanya hivyo ni ubaguzi kwa wananchi, huku kitambulisho kikiwa ni haki ya kila mwananchi kisheria na kwamba ni kazi yake kutoa barua kwa wananchi wote. Mwenyekiti huyo ameyasema hayo huko katika viwanja vya mpira vya Kwabamgeni katika jimbo la Pangawe, ikiwa ni mfululizo wa mwendelezo wa mikutano ya hadhara wa chama hicho kuzungumza na wananchi. Amesema kwamba wananchi hawapaswi kuvunjika moyo kutokana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza wakati wa uandikishaji, ikiwemo mashine kutokusoma alama za vidole, na badala yake waendelee na jitihada ili kuweza kuwa wapiga kura halali. Aidha, amewakumbusha vijana wote ambao hawana vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi kuhakikisha kwamba wanafika katika ofisi za masheha kwa ajili ya kupata vitambulisho hivyo, na kamwe wasivunjike moyo na vikwazo vinavyojitokeza, kwa kuwa kuvunjika moyo hakutawafanya kuwa wapiga kura halali.
Na ndio maana kila ukenda unaambiwa kidole hakisomi. Kidole hakisomi ni dalili ya kutaka kutupunguza. Lakini ngoma yote hii inachezwa na nani? Tume wamejipa kigongo tu, wao wanabonyeza. Madhila yote yanafanywa na sheha. Jamani, sheha watatuponza. Sheha tumesema nao miaka ya nyuma na chaguzi za nyuma. Sheha watatusababishia maafa. Sheha wakenda watu wengine wanawapa kuandikishwa. Sheha anakwenda kwenye kituo cha kujiandikisha, anasema huyo mie simjui, wakati jana kenda dukani kwake kukopa sembe. Sheha anatumiwa na CCM kutunyima. Sasa wito wangu kwa Wazanzibari wote nani? Sheha. Oha. Sheha. Jamani, ni sheha. Sheha anashindwa kufahamu kwamba anafanya dhambi zitakazowarisi na kurithi vijukuu vyetu. Moja katika tatizo kubwa tutakalokuwa nayo huko tunakokwenda ni masuala ya uraia. Vipindi mnavyofanyiwa ni kwamba wanataka watupunguze, lakini tumekuja kukwambieni, oha, musichoke. Unapoambiwa sheha hakupi, ukanuna, sheha akiingia ndani anacheka nimempata. Ukienda kwenye kukata Zanzibar kitambulisho, ukinuna anafurahi. Ukienda kwenye kuandikisha daftari, ukinuna wanafurahi. Dhamira yao ni kutupunguza. Enye vijana nyie, nasikia wale mabarobaro, sijui vijana wanaitwaje siku hizi, wale wanaovaa suruali za umwa, wao ndo hawengi, hata hapa hawako wengi hapa. Nyie ndo munaokosa, nyie ndo wazee wa kesho. Sisi ni hamsa sangapi? Kuna 1:30. Unaweza kusikia kesho Babu Duni hayupo. Nyinyi wadogo mlofikia umri wa miaka 18, nyie ndo mnaotakiwa msimame kidete. Nchi hii inawangojea nyinyi kesho, mkidharau inakwenda. Jamani, enyi vijana nyinyi, Oha, nendeni tena, mwende kwa wingi. Huu ni mpango maalum wa CCM, wamekwama. Tafadhalini, kila alokuwa hana kitambulisho aende akadai kitambulisho, na ukiambiwa hakipo ginga.
Naye makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, amesema kwamba Wazanzibari wanaendelea kubugikwa na umaskini, jambo linalopaswa lisiendelee kuwepo.
Leo tulipoyasema mwanzo, wenzetu walikuwa wakikanusha na wakasema kwamba wanaona kwa sababu kuna kazi zinafanyika, kunajengwa kila pahala. Lakini bahati nzuri tumesikia hata waliokuwa sisi wanasema kujengwa kunajengwa, lakini shida yetu kwanza matumbo. Umasikini umezidi, huu ni ushahidi wa kila mtu. Tulikuwa na wafanyabiashara wakubwa wengi, leo wengi wamehama nchi. Sasa sisi huwa tunasema kujenga na tujenge, lakini ikiwa tunataka kutibu matatizo ya wananchi, basi itabidi tukamwite Makaminuhusi. Hivyo tunasema na sisi kwamba sisi tunachokizungumza ni ukombozi wa nchi yetu, kwa maana kwanza nchi yenyewe irudi mikononi mwetu. La pili, nchi hii mamlaka yake yarudi mikononi mwa watu, yarudi mikononi mwenu. Mumchague mnayemtaka, mumpe serikali, mumpe mamlaka mnayemtaka, na halafu yeye, kwa sababu mkimchagua, serikali na nchi yenu ikirudi mikononi mwenu, basi mtaweza kumwajibisha. Kiongozi atawaheshimu, kiongozi atawaogopa. Hamtokuwa na kiongozi ambaye leo kishawakwapulia halafu yeye ni jeuri.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Ismaili Jussa amesema kwamba chama chake kitaendelea kueleza masuala mbalimbali mbele ya umma ambayo wanaamini kwamba uendeshaji wake hauna manufaa kwa wananchi kama walivyofanya kwenye mikutano ya awamu iliyopita.
Katika salamu ni kuja kuthibitisha tuliachana kitambo kidogo tangu tulipofunga mkutano wa mwisho wa awamu ya mwanzo kule Bumbwini, lakini ninachoshukuru na nimetaka kutumia fursa ya leo kulisema hili na kukumbushana tena kwamba pamoja na kelele zote za bwana mdogo, maneno yote tuliyosema yamethibitika na zaidi ya pale. Tulikuambieni kwamba nchi hii si maskini ifike pahala wewe mwananchi wa Zanzibar ushindwe hata kupata milo yako mitatu. Watu wananiambia sio mitatu, hata mmoja wengine hatuudiriki. Hauongo kina mama, kina baba mnaohangaika na kazi, uongo kweli? Tunafikaje pahala nchi ambayo Mwenyezi Mungu kaipa kila baraka, watu wanalala na njaa? Tumefika hapo kwa sababu ya watawala waovu wa binafsi wanaojali matumbo yao na jamaa zao, wasiowajali wananchi wa Zanzibar. Yote tuliyosema yamethibitika, wala asifikiri wamezifunja hoja zetu kwa kumtoa kafara na hati kuwa meneja mwendeshaji wa shirika la bandari. Tunajua nani wanaokula wanafaidika, tutaendelea kuwasema mpaka tuwang'oe madarakani 2025 tukijaliwa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.